Baada ya CEO wa record label ya WCB na Wasafi Media Diamond Platnumz kuweka wazi kwamba mnamo March 4, 2022 ataenda kuachia EP yake ya kwanza since aingie kwenye soko la muziki ulimwenguni. Harmonize pia naye ametangaza tarehe ambayo ataachia wimbo wake na ni tarehe moja hiyo hiyo, namaanisha March 4, 2022, na yeye anaachia wimbo mpya na ni wimbo ambao ameurekodi hivi karibuni. Yes. Huu ndio ushindani wa biashara tunauita au ni nini? Nini ambacho Harmonize anamaanisha hapa? Of course Diamond Platnumz ndiye ambaye alikuwa wa kwanza kutangaza kuachia EP yake tarehe 4, japokuwa hajaweka wazi EP hiyo itaenda kwa jina gani, lakini alisema tu kwamba anaenda kuachia EP yake ya kwanza tarehe 4. Na Harmonize leo tarehe 20 ametangaza pia kuachia wimbo tarehe 4 hiyo hiyo. Tambua kwamba itakapofika tarehe 5 ya mwezi wa 3 mwaka 2022, yani siku moja baada ya Diamond Platnumz kuachia EP yake, Harmonize pia atafanya tamasha lake ambalo amelipa jina la Afro East Carnival ambalo litafanyika pale Tabata viwanja vya shule. So mgongano huu bwana umekuwa kwa namna hiyo. Diamond aliposti ilikuwa ni jana na aliandika kwamba yes, March 4, 2022, my first EP in music life, guess the title. Tarehe 4 mwezi wa 3 2022, EP yangu ya kwanza, EP ya kwanza katika maisha ya muziki wangu. Unadhani tuitaje? Yes, akawapa swali mashabiki na watu wakatiririka pale waite jina gani. Na baada ya hapo leo hii Harmonize naye kupitia akaunti yake ya mtandao wa kijamii ya Instagram ameposti picha akiwa studio. Of course inaonekana kwamba alikuwa na rekodi hapa na kuandika ujumbe huu hapa: I just recorded song of the year. Hapo akaweka vi emoji fulani hivi, akamaliza kuandika kwamba dropping tarehe 4 mwezi wa 3 2022, one day before the biggest show Afro East Carnival, and I need everyone come sing with this special one. Alafu hashtag Bakhresa. So huu wimbo bwana unaonekana utaitwa Bakhresa. Sijui Harmonize kafikiria nini mpaka wimbo wake kuita Bakhresa? Au Bakhresa manake nini? Au sio jina la wimbo kweli, lakini kwa kile ambacho amekiandika hapa ni wazi kwamba wimbo huo utaitwa Bakhresa. Maoni ya mashabiki ni kwamba kama Harmonize ameamua kupandisha kile ambacho Diamond Platnumz anaenda kukifanya. Unajua Harmonize ni msanii mkubwa, Diamond Platnumz ni msanii mkubwa, wote ni wasanii wakubwa sana, japokuwa wanazidiana kwenye aspect mbalimbali. Tunafahamu Harmonize ametolewa na Diamond Platnumz, wengi tumemfahamu kupitia Diamond Platnumz, lakini wamekuwa na ushindani wa biashara kwa sasa, na ushindani huu ni baada ya Harmonize kutoka kwenye record label ya Diamond Platnumz na kwenda kwa jina la WCB, na alikuwa ndio msanii wa kwanza kuingia na msanii wa pili kutoka kwenye uongozi huo wa WCB. Since ametoka hapo kumekuwa kuna kurushiana maneno fulani hivi hapa na pale kwenye nyimbo wakichorana na nini na nini. Na of course style ya kupandishiana nyimbo ni kawaida sana kwa wasanii. Yaani wewe ukitangaza kuachia wimbo tarehe fulani, na mimi naweza nikaachia siku hiyo au siku moja before, kwa sababu najua mimi nina nguvu, ngoma yangu ikiwa kali basi story kubwa inakuwa ni kuhusiana na ngoma yangu au tukio langu ambalo nimelifanya. So kumekuwa kuna kiki hizo zipo sana, stunts kwenye entertainment industry huwa haziepukiki, na wamekuwa wakifanyana hivi katika kuhakikisha kwamba wanaleta ushindani fulani wa kibiashara. So Harmonize alikuwa wa kwanza kutangaza tamasha lake la Afro East Carnival ambalo litafanyika tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka 2022, na Diamond akaja kutangaza kwamba anaenda kuachia EP yake tarehe 4 ya siku moja kabla ya kufanyika tamasha hilo la Harmonize. Hatujui EP hiyo itakuwa na kitu gani, itakuwa na story gani kubwa, pengine kuna collab kubwa zaidi ulimwenguni zipo humo, kwa sababu ametangaza kuachia EP kabla ya album. Inakuwa ni EP yake ya kwanza. So kuna vitu ambavyo Diamond vimetoka kwenye album na nyimbo nyingi ambazo amerekodi. So anaanza na EP kwanza, watu waweze kusikiliza EP hiyo, na wakimaliza kusikiliza EP basi wafuate kuipokea album. So hatujui kwenye EP kutakuwa kuna kitu gani au matukio yapi yataenda sawa na EP hiyo. Sasa leo just imagine Diamond Platnumz na ukubwa wake mkubwa sana ulimwenguni anaenda kuachia EP yake siku moja kabla ya tamasha la Harmonize. Kuna uwezekano ikafunika story zote kutoka kwenye tamasha la Harmonize. So watu wanaona kama vile Harmonize naye amefanya hivi kama kulipa kile ambacho Diamond Platnumz amekifanya, kwamba amempandishia na yeye siku hiyo hiyo ataachia wimbo wake. Sasa itategemea wimbo utakuwa mkali au utakuwaje. Akiachia ngoma kali zaidi, watu wataanza kushindanisha kati ya EP yake, EP ya Diamond Platnumz na wimbo wa Harmonize. Lazima huo ushindani uwepo. So Harmonize ameamua kujitoa sadaka kinamna hiyo, kupambana na kaka yake bwana huyo Harmonize, Diamond Platnumz kwenye muziki. Of course huu ni ushindani mzuri wa kibiashara, sio jambo baya. Mbaya zaidi watu mkianza kutukanana, Mkianza kufanya visa visa vya hapa na pale, as long as wote ni wakubwa na mashabiki ndio ambao wanaenda kupokea hizi kazi, wao mashabiki hawapangiwi. Mwenye kazi nzuri basi watachagua, wataisikiliza na wataipenda. Lakini ukitoa kazi mbovu, wataanza pia kukudisi. Kama unavyojua, hiyo ni kawaida kwa mashabiki. Wao hawataki masiara. Ukiacha kazi nzuri wao wanakusupport, ukiacha kazi mbovu wanakudisi. Ni kawaida ya mashabiki. So kazi ni kwao wasanii kuhakikisha kwamba wanaachia kazi nzuri. Nataka nikusomee comment, baadhi ya comment kutoka kwenye page mbalimbali za udaku, lakini pia stories za entertainment kwa kile ambacho Harmonize amekifanya na Diamond pia. Nisome kwenye page ya J Maudaku hapa comment zinasema kwamba Harmonize anaiga sana, sema ndio utoto kuiga baba, atafanyaje sasa? Mwingine amepita amecomment, huyu akamjibu mwenzake akamwambia kwamba kweli uko sahihi, Konde toka muda anatangaza tarehe 5 atakuwepo Tabata. Shabiki mwingine anaitwa J wa Msimamo amepita amecomment, haya yote kamfundisha mwenyewe. Umeelewa? Yani kwamba Diamond amemfundisha Harmonize. So kuna vitu vingi ambavyo Harmonize ameviiga kutoka kwa Diamond akiwa kama kaka yake na baba yake kimuziki. Mwingine akapita comment hapa, wacha tuendelee kula nyama mtori tutaukuta chini. Comment nyingine anasema yeye mbona alitoa wimbo na toroka yetu? Mwingine akapita ka comment, huyu ndo anasababisha wa Makonde wote waonekanage wachawi, kumbe hata sio. Hizo ni comment tu za mashabiki ambao wamekuwa wakizitoa kwenye mitandao ya kijamii. Mwingine amepita amecomment, dadeki atakayepeleka siku mbele kamuogopa mwenzake. Kama nilivyokuambia wengi wanaitafsiri kama ushindani kati ya wawili hawa. Mwingine akapita ka comment, hata Dai alikuwa anafanyiaga wenzake wakitoa nyimbo leo, yeye kesho, sasa zamu yake. Shabiki akapita akamjibu hapa, sasa unafikiria Konde ana nguvu ya kuzima Mondi? Mmoja atapostiwa na page za udaku, mwingine atapostiwa na page kubwa. Aende tu airport aliye, maana ameingia cha kike. Comment za mashabiki hizo. Shabiki mwingine apita amecomment, huyu mwenye uvimbe usoni ni nani kwani? Nchi hii ina msanii mmoja, wengine ni vuta ba shanae. Comment nyingine anasema kwamba anataka shindana na Simba, ashindani na Dangote, akati bado ni makinda, mwenzie maji yeye tope. Nauliza mmesikia wapi? Panya kula paka. Amekoti maneno ambayo Diamond aliyaimba kwenye kolabo yake na Lava Lava. Mwingine amepita ka comment, lengo ashindanishwe na Bigi tu, yani kila ndage mwisho alemsamba aibu. Comment nyingine anasema kwamba acha tumuoneshe kuwa tunaweza, maana Mondi ndo katuanza mara, maana tarehe 5 ndo siku yetu ya show kubwa, kisha yeye anataka kuchafua hewa hiyo tarehe 4. Mwingine akapita ka comment, WCB wanamuogopa Harmonize kama tunavyomuogopa malaika mtoa roho. Comment nyingine anasema kwamba kwa hiyo tembo anamuiga Simba. Comment nyingine inasema kwamba Hamo lakini alisema mwaka wangu ndo song of the year. Yes, alisema hivyo kwamba ndo wimbo wake, ndo wimbo bora wa mwaka, mwaka wangu. Mwingine akapita ka comment, Mondi shida yake alitaka kuuzima show ya Harmonize siku ya tarehe 5. Sasa Konde na yeye sio mjinga, kaona ngoja aachie ngoma siku ya tarehe 4. Huyu Makonde anafujo. Ko ko ko. Yao yao. Yes, comment ni nyingi sana za mashabiki kuhusiana na issue nzima hii ya Harmonize kutangaza kuachia wimbo tarehe 1 na siku ambayo Diamond Platnumz ametangaza anaachia EP yake. What's your comment on this one? Mimi ni Ricky, Instagram, Facebook na Twitter napatikana kama Rick Media TZ. Bye bye.